Alright. Sasa bila kupoteza muda, chuma ya leo hii hapa. Movie inaanza, kuna binti mmoja yupo getini kwao anasubiria kufunguliwa. Muda sio mrefu, akaja jamaa mmoja, mchafu mchafu tu hivi. Akamgusa yule dada akitaka kumuuliza kitu, lakini hilo lilikuwa kosa. Yule dada alipiga kelele kama amechomwa kisu vile. Akamwambia, "We, kwa nini umenigusa? Unataka kuniibia eh? Au unataka kuniambukiza Ebola?" Slay Queen hapa anaitwa Nicole, alafu jamaa anaitwa Charles. Charles akamwambia yule mrembo kwamba nilikuwa nataka kukuuliza kitu tu, lakini yule dada haelewi. Akasema wewe ni mchafu na unanuka. Muda sio mrefu, mdogo wake Nicole ambaye alikuwa ndani akaja kufungua geti. Huyu anaitwa Nina. Nicole aliingia ndani akilalamika kweli kweli. Akasema kwamba kama Nina angekuja kufungua geti mapema, basi huyu jamaa mchafu asingemgusa. Nina akaja kumuuliza Charles anataka nini. Charles akajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Charles na anaulizia hapa kama ndo nyumbani kwa Mrs. Johnson. Nina akamwambia ndio, ni hapa na huyo ni mama yangu. Charles akasema kwamba yeye ni mtoto wa Mheshimiwa John na alikuwa amekuja kumtafuta Mrs. Johnson. Basi Nina akampigia simu mama yake kumpa ule ujumbe. Nabii mkubwa akasema kwamba Charles amsubiri tu hapo, atamkuta akirudi. Basi Charles akakaribishwa ndani. Alivyoingia kiukweli mwamba alishindwa kuvunga. Akamwambia Nina kama kuna msosi wowote wewe nisaidie, hali yangu hapa ni mbaya. Nina hakuwa na shida, aliingia ndani akamletea msosi. Jamaa alikula ule msosi kama ana mwaka mzima hajawahi kula. Wakati hayo yakiendelea, upande huu Nicole alikuwa anajifuta na kujipulizia perfume pale ambapo Charles alimgusa. Akasema huyu mtu ni mchafu, lakini pia hela hana, alafu ananigusagusa mimi, haoni kama mimi ni mtoto mzuri? Takiwi kuguswa na umasikini. Nicole anajikuta malkia huyu. Baada ya kumaliza akaja sebleni, na hapo ndo ukichaa ulitaka kumpanda baada ya kumkuta Charles amekaa kwenye viti vyao. Akamwambia Nina, kwa nini unamruhusu huyu akae hapa? Unataka tuambukize umasikini au magonjwa basi? Marumbano yakiendelea, Mrs. Johnson mwenyewe alifika, ambaye ni mama yake Nina pamoja na Nicole. Nicole alivyomwona mama yake akaanza kujilegeza pale. Oh mama, yani unaona Nina amemuingiza huyu kichaa ndani, yani ananuka kweli kweli. Mama yake Nicole ilibidi atulize mambo. Akamuuliza Charles kwamba vipi, kwani gerezani umetoka lini? Charles akasema kwamba leo ndo ameachiliwa. Ehe, na hukuweza hata kuoga kidogo kuondoa hiyo harufu? Charles akasema hakuwa na sehemu yoyote ya kwenda kuoga wala kubadilisha nguo. Amejaribu kwenda kwa ndugu zake lakini wamemkataa, hawataki kabisa kumuona. Wanaamini kwamba yeye ndo chanzo cha baba yao kufariki. Kwa hiyo hana hata sehemu ya kwenda. Sasa hapa ndo tunatambua kwamba Charles amefika hapa akiwa anatokea gerezani. Tutaelewa baadaye kilichosababisha afungwe. Sasa Nicole hakutaka kabisa kumuona Charles humu ndani. Na hiyo ni kwa sababu kiukweli anatoa harufu, lakini anaonekana ni mtu ambaye hana kitu chochote cha maana kwenye maisha yake. Mama yake akamwambia Nicole kwamba huyo unayemuona hapo alikuwa ni mtoto wa kitajiri sana. Familia yao ilikuwa na hela. Na baba yake ndio sababu mimi sasa hivi nina maisha mazuri. Yeye ndio amenisaidia. Na wakati ananisaidia tuliweka makubaliano kwa kusaini mkataba kwamba watoto wetu wakishakuwa, ambaye ni wewe pamoja na yeye, basi wataoana. Maana yake Charles anatakiwa kukuoa wewe. Na kama ikishindikana ndoa, basi itabidi nimlipe hela aliyonipa ya kuanzia biashara pamoja na faida. Na faida yenyewe kwa sasa inabidi nipigie mahesabu ya miaka kama 25 hivi. Maana yake hata nikisema nitoe hela yangu yote pamoja na kuuza mali zangu zote, siwezi kukamilisha hiyo hela. Ni mabilioni ya hela. Kwa hiyo hapa hakuna namna nyingine, lazima uolewe na huyu bwana. Nicole kusikia kuolewa na Charles akasema hiyo haiwezekani. Yule hawezi kunioa, hana kitu. Lakini mama yake akamwambia kama huwezi kuolewa na hauwezi kufikiria njia nyingine, basi ujue watatufilisi hawa watu. Basi Mrs. Johnson akaja kuongea na Charles. Charles akamwambia kwamba ndo nimetoka gerezani na sina kitu wala sehemu yoyote ya kuanzia. Nachokihitaji mimi ni uniazime kama milioni 10 tu ili nianze maisha yangu na nitakurudishia. Mrs. Johnson akasema kwamba hiyo ni hela nyingi sana, hata kama ukisema nikupe nusu yake bado sina. Lakini pia akamkumbusha kwamba ule mkataba niliosaini na baba yako ulisema kwamba kama siwezi kurudisha hela ambayo nyinyi mlinipa, basi inabidi nikupe binti yangu mmoja ufunge naye ndoa. Kwa hiyo kama ukiwa tayari, basi mimi nitakupa binti yangu mmoja. Hiyo kitu ilimvuruga Charles kwa sababu hapo alipo yeye hataki mke, anataka hela kwa ajili ya kuanza maisha yake. Lakini bi mkubwa anasema hawezi kumpa hela. Sasa bi mkubwa alivyorudi kuongea na mwanae, Nicole alikuwa tayari ameshapata mpango mwingine. Akamwambia mama yake kwamba Huyu Charles hajui ni mtoto gani ambayo yeye anatakiwa kumuoa. Lakini pia hapo alipo hajui kwamba Nina sio mtoto wako kumzaa. Kwa hiyo kama vipi tumbadilishie, mpe Nina ndo amuoe. Mrs. Johnson kusikia hivyo akaona huu mpango ni mzuri sana, kwa sababu Nina sio mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wa aliyekuwa mume wake ambaye alifariki. Akaona hii imekaa sawa. Haraka sana wakamuita Nina. Akamwambia Nina kwamba wewe unatamani kusoma na ufanikiwe. Sasa kuna kitu nataka unisaidie ili na mimi nikusaidie wewe kulipa ada. Familia ya Charles iliweka mkataba na mimi kwamba watanisaidia kuanza biashara, halafu watoto wetu wakikua, Charles atamuoa mtoto wangu ambaye ni Nicole. Lakini kwa sasa Nicole tayari ana mchumba mwingine na anatarajia kufunga ndoa. Na kama siwezi kuwapa mke, basi inabidi niwarudishie hela yote ambayo walinipa, kitu ambacho sasa hivi siwezi. Kwa hiyo inabidi wewe uolewe na Charles. Baada ya hapo mimi nitakulipia ada yako yote mpaka umalize kusoma. Sasa kiufupi, Nina ni mpole sana, hapendi mambo mengi. Na alivyosikia kwamba atasaidiwa kulipiwa ada mpaka amalize kusoma, akaona ni sawa. Ilibidi akubali kwa sharti kwamba Charles hatakiwi kujua kwamba Nina sio mtoto wa Mrs. Johnson wa kumzaa. Basi baada ya hapo Mrs. Johnson alikuja kumkabidhi Nina kwa Charles. Akamwambia kwamba mke ambaye tulikubaliana na baba yako ndio huyu, na sasa kazi ni kwako. Kiukweli kama ningekuwa na hiyo hela ningekupa, lakini hela mimi sina. Kwa hiyo mke huyu hapa. Sasa mheshimiwa hapa hata sehemu ya kuishi hana. Anawaza huyu mwanamke anampeleka wapi? Akaona hili litakuwa tatizo, akaamua tu kuondoka zake. Nina alimhurumia sana, ilibidi amfuate nje, akamwambia sikia nikwambie, hapo ulipo haujui hata unaenda wapi kufanya nini. Cha kufanya wewe ongea na mama, muombe ukae hapa kwa siku kadhaa ukiwa unaweka mambo yako sawa. Ukishasimama vizuri basi utaondoka. Akaona sio wazo baya, akaona huyu angalau na roho safi, sio kama Nicole. Charles alikuja kumwomba bi mkubwa akae hapa, lakini huyu mama sio mwepesi hata kidogo. Alisahau kabisa kwamba wazazi wa Charles waliwahi kumsaidia. Akamwambia ni sawa, unaweza ukakaa hapa, lakini hautakaa hivi hivi, lazima uwe na kitu cha kufanya humo ndani. Kwa hiyo kuanzia leo majukumu yako utakuwa ni mlinzi, na ikitokea ukaona mgeni wa maana amekuja, jitahidi baada ya kufungua geti uende ukajifiche wasikuone. Sitaki uniaibishe mbele za watu. Charles ilibidi akaze roho na akubali. Charles alikuwa na mawazo sana. Hakutegemea kama akitoka gerezani maisha bado yatakuwa magumu vile vile. Muda wote Nina alijitahidi sana kumhudumia. Alimpelekea chakula, lakini pia usiku wakati wa kulala alimtafutia nguo mule ndani kwa sababu Charles hakuwa na nguo yoyote. Lakini pia usisahau, ndio hivyo, ashakuwa mume wake eti. Sasa kama nilivyokuambia, Nina aliahidiwa kwamba kama akikubali kuolewa na Charles, basi Mrs. Johnson atamlipia ada yake yote mpaka atakapomaliza kusoma. Leo Nina alimfuata bi mkubwa, akamwambia mitihani yangu imekaribia na inabidi nilipie hela ya mtihani. Cha kushangaza, Mrs. Johnson akamwambia kwamba najua nilikuahidi ndio, lakini kwa sasa hivi biashara haziendi vizuri, kwa hiyo sina hela ya kukulipia mtihani. Lakini pia ikishindikana kufanya mwaka huu, unaweza tu kufanya mwakani. Lakini ukiona unachelewa sana, mama yako wakati anafariki alikuachia cheni, heleni na bangili za dhahabu. Unaweza ukauza hizo ili upate hela ya mtihani. Lakini Nina akamwambia kwamba mama aliniambia hivyo vitu nisiuze. Mrs. Johnson akasema kwamba sasa hiyo ni juu yako. Tena unitokee hapa, sitaki kelele. Baada ya Nina kuwaza sana, aliona hana namna nyingine. Ilibidi tu aende kuuza vile vitu vya dhahabu ambavyo ndo vilikuwa urithi wake kutoka kwa mama yake. Yoyote ili tu aweze kulipia hela ya mtihani. Wakati anatoka aliwaaga kwamba anaenda kwa Sonala kuuza hivi vitu. Mrs. Johnson akamwambia kwamba una lisali moja tu huo umerudi hapa, la sivyo uishie huko huko. Baada ya Nina kuondoka, muda huo huo Nicole alienda ndani. Akampigia simu mtu mmoja akamwambia kwamba mdogo wangu ametoka hapa na mkononi amebeba pochi. Humo ndani kuna dhahabu. Kwa hiyo pita kama upepo na hiyo pochi, baada ya hapo tutauza, tutagawana kila kitu hapo. Maana yake Nicole alikuwa ametengeneza mchongo mwenzake aibiwe. Watu wana roho mbaya sana. Sasa upande huu Nina alikuwa anatembea zake kwenda kwa Sonala, hana hili wala lile. Njiani alikutana na nunda mmoja amesuka dread, amekaza kweli kweli. Yule mwamba akavunga, baada ya hapo akamnyakua pochi na akakimbia nayo. Nina alitaka kuchanganyikiwa. Alijaribu kufuatilia huku na kule, lakini hakuweza kumpata. Pochi ndo ilikuwa imekwenda na dhahabu zote. Binti wa watu hakuwa na namna, ilibidi arudi nyumbani akiwa analia, ndo ameshapoteza kila kitu. Alivyoeleza nyumbani hawakutaka kumsikiliza, wakamwambia yote umeyataka wewe.
Sisi hatuna uwezo wa kukusaidia chochote. Matumaini ya kufanya mtihani na kumaliza chuo yakawa yamepotelea hapo. Basi Nina alienda chumbani kwake akawa analia, hana kingine cha kufanya. Mume wake wa mchongo ambaye ni Charles naye alikuwepo pia, akawa anamtia moyo. Baadaye akamwambia kwamba kwa mfano ukigundua kwamba haujapoteza kila kitu, utafanyaje? Nina hakuelewa. Akamwambia pochi yote imechukuliwa, sina kitu kingine. Lakini hapo ndio Charles akamwambia kwamba wakati umeondoka nilikuwa napita nyuma ya nyumba, na hapo nikamsikia Nicole anaongea na mtu aje akuibie pochi. Nilijaribu kukupigia simu lakini haukupokea. Kwa hiyo ilibidi nitafute namna nyingine. Kuna jamaa yangu mmoja tulikutana gerezani. Yeye ni nunda wa mtaani. Ilibidi nimpigie simu. Akasema kwamba kama akijua nani ameichukua basi ataifuatilia, atairudisha. Na baada ya kufuatilia, kweli pochi ilipatikana na amesema anaileta muda sio mrefu. Nina hakuamini kama kweli pochi yake imepatikana. Lakini pia alishangaa sana. Kwa nini ndugu yake ampangie mpango wa kuibiwa? Kwamba anamchukia kiasi hicho? Usiku wakati wanakula, Nina ilibidi amwambie ukweli Charles. Akamwambia, unavyoniona mimi hapa sio mtoto halali wa huyu mama. Mimi nilikuwa mtoto wa mwanaume ambaye alikuwa amemuoa, na ndio maana muda mwingine wananipelekesha kama mfanyakazi tu. Nicole ndo mtoto wa Mrs. Johnson na yeye ndo alitakiwa kumuoa. Charles akasema okay, sasa nimeelewa. Lakini hata kama ningeambiwa kuchagua tena kati ya wewe na Nicole, bado ningekuchagua wewe. Nicole hanifai kabisa. Sasa upande huu Nicole alijaribu kumpigia simu yule mwizi aliyemtuma kwenda kumwibia Nina. Raundi hii yule mwizi alimruka. Akamwambia hiyo pochi sijachukua mimi, atakuwa amechukua mtu mwingine tu. Maana yake Nicole akawa amefeli. Basi Nina aliweza kuuza vile vitu vya dhahabu na baada ya hapo akapata hela ya kulipia mtihani, na baada ya hapo akafanya mitihani yake ya mwisho ya chuo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mahaba yalianza kuzaliwa kati yake yeye na mume wake wa mkataba ambaye ni Charles. Pamoja na heka heka walizokuwa wanapewa na Nicole na mama yake, bado waliendelea kula maisha na kutafuta sababu ya kuendelea kuwa na furaha. Basi Nicole akiwaona alikuwa anakasirika kweli kweli. Hawa watu wanafurahia kitu gani? Na wote wawili ni mafukara. Baada ya mwezi mmoja matokeo ya chuo yalitoka, na bahati nzuri Nina alifaulu kama mwanafunzi bora kati ya wanafunzi wote waliofanya ule mtihani. Hawa wapendanao walifurahi sana. Sasa mambo hayakuishia hapo. Nina leo alikuwa amekuja na kifurushi fulani, akamkabidhi Charles. Ndani kulikuwa na kompyuta. Nina akamwambia kwamba amekuwa anamsikia analalamika kwamba angekuwa na kompyuta kuna kazi fulani alikuwa anataka kuzifanya angezifanya. Sasa kwenye hela iliyobaki baada ya kuuza zile cheni za dhahabu, akaamua kumnunulia kompyuta, japokuwa sio mpya, ni used. Charles alifurahi sana. Hiki ndio kitu hasa alikuwa anakihitaji. Baada ya muda, Nina alipata kazi. Haikuwa kazi ambayo inamlipa hela nyingi, lakini angalau ilikuwa inaingiza kitu. Charles akamwambia Nina kwamba kwa sababu wewe unakwenda kazini, basi kazi zote za nyumbani utakuwa unaniachia mimi. Haina haja uhangaike kufanya usafi asubuhi, baada ya hapo ndo uende kazini. Kwa hiyo wewe ukiamka, jiandae, nenda kazini. Kiufupi, hawa watu walikuwa wanapendana sana. Kwa hiyo sasa kazi zote za ndani zikawa ni juu ya Charles. Nicole hakutaka kabisa kufanya hii mambo iwe rahisi. Aliamua kufanya kila njia kuwakera mpaka waamue kuondoka humu ndani. Leo Charles alikuwa anapiga deki. Muda huo Nicole alikuwa amekaa kwenye kochi anakula karanga. Lakini makusudi kabisa Nicole akawa anachukua karanga anazitupa chini, sehemu ambapo tayari Charles amesafisha. Charles hakutaka shida kabisa na huyu mwanamke. Alijua ni kisirani tu hichi. Kwa hiyo akampuuzia. Na hivyo ndivyo walikuwa wanafanya kila siku. Wao waliendelea na maisha yao, na mara zote Nicole akija na makelele yake wakawa wanampuuzia tu. Penzi likaendelea kukua siku hadi siku. Sasa Nicole baada ya kuona kwamba Charles na Nina wanaenjoy maisha na wana furaha muda wote, leo alikuja kwa mama yake. Akamwambia mama yake kwamba yeye ndo alitakiwa kuolewa na Charles, sio Nina. Kwa hiyo ameamua kwamba anamtaka Charles. Mama yake alimwambia kwamba wewe ulimkataa mwenyewe, sasa kwa nini tukurudishie tena? Nicole akasema kwamba siku zote anachokitaka lazima akipate, na zamu hii anamtaka Charles. Leo aliamua kuja kumshawishi Charles. Akamwambia kwamba yale yote ambayo amekuwa anamfanyia ilikuwa tu ni kujaribu kuwa karibu naye, lakini ukweli ni kwamba tayari anampenda na anataka waishi pamoja. Charles alicheka kweli kweli. Akamwambia, sikia nikwambie, kwanza tayari nimeshampenda ndugu yako, nampenda sana Nina, lakini pia hata kama mngekuwa mnanilipa mshahara kila siku kwamba niwe na wewe, siwezi kukubali. Kwamba kaondoka zake na akaenda kumsimulia kila kitu Nina. Kama unavyojua wapenzi ni wambea sana, basi wakamcheka kweli kweli.
Sasa kupitia ile kompyuta ambayo Nina alimnunulia Charles, Charles kuna vitu fulani amekuwa anafuatilia kwa karibu sana na vimekuwa vinampa mawazo kila siku. Muda sio mrefu nitakuelezea ni vitu gani. Lakini wakati hayo yakiendelea, Nina alikuwa akilipwa tu mshahara, lazima atakwenda kumnunulia zawadi mume wake. Atamnunulia nguo, viatu, ili mradi tu mume wake naye aonekane vizuri, lakini pia akae na amani. Nicole hakuchoka kuendelea kumshawishi Charles, lakini mara zote Charles akimwona Nicole anakuja, basi yeye anaondoka, ili mradi tu asijikute kwenye mtego. Nicole hiyo kitu ilikuwa inamkera sana. Sasa leo ilikuwa ni birthday ya Nina, lakini cha kushangaza siku nzima hajamuona mume wake, hajui yuko wapi. Nina akawa anajisikia vibaya. Kwa hiyo mume wangu kweli amenitelekeza, hata kuniambia happy birthday hakuna. Kumbe yeye akiwaza haya, Charles alikuwa sebuleni anaongea na Mrs. Johnson pamoja na Nicole. Akawaambia kwamba leo ni birthday ya mke wangu, kwa hiyo naomba mnisaidie kitu kimoja tu. Nataka nimuite hapa na akiwa anakuja nataka mnisaidie kumwimbia happy birthday, happy birthday to you. Kiufupi ni kwamba hawakutaka, lakini kiroho ngumu tu akasema sawa, hamna shida. Basi Charles akampigia simu akamwambia njoo sebuleni mara moja nikwambie. Nicole akaenda. Na alivyokuwa anafika tu Charles akasimama akaanza kumwimbia happy birthday to you, happy birthday to you. Wakati huo Nicole na mama yake walikuwa wanaimba kinafiki sana, hawakutaka kabisa kushiriki. Baada ya Nina kufika pale, Charles akamwambia kwamba ana surprise yake. Na surprise yenyewe jamaa alitoa funguo ya gari. Nina na kila aliyekuwepo pale alishangaa sana. Wewe umetoa wapi hela ya kununua gari na tunajua wote kwamba huna kitu? Unataka kurudi gerezani, si ndio? Lakini hapo ndio Charles akamwambia ukweli. Akamwambia kwamba baada ya kununuliwa kompyuta na Nina, alianza kufanya uchunguzi kuhusu sababu iliyosababisha yeye aende gerezani. Akagundua kwamba kampuni yao ilisingiziwa kwamba wanakwepa kodi na lawama zote zikaja juu yake kwa sababu alikuwa anafanya kazi hapo. Hiyo kitu ikasababisha mamlaka ya kodi nchini Nigeria wakafunga akaunti zao zote pamoja na mali zao zingine zote kutaifishwa. Hicho kitu kilimsababishia baba yake Charles mshtuko na ndio maana akafariki. Sasa baada ya Charles kufanya uchunguzi, alikuja kugundua kwamba washindani wa kibiashara wa baba yake ndio waliosababisha kila kitu. Na baada ya kupata vithibitisho alipeleka kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo watuhumiwa halisi walikamatwa na mali zao zote zikaachiliwa. Kwa hiyo hapa unapomuona yeye ni milionea. Nicole kusikia kwamba huyu jamaa ni milionea, alikuja akawachanisha haraka na Nina. Akaanza kulopoka kwamba oh, mimi ndio ulitakiwa unioe, Nina sio mtoto wa mama, mimi ndio natakiwa kuwa mkeo. Hiyo yote kwa sababu tu amesikia kuna hela. Lakini Charles alicheka sana, akamwambia kwamba hayo yote mimi nayajua na hata iweje siwezi kuwa na mtu kama wewe. Basi Nina naye akamwambia kwamba ana surprise yake, na surprise yenyewe ni kwamba yeye ni mjamzito. Furaha iliongezeka mara mbili. Charles akamwambia kwamba sema nchi yoyote ambayo unataka nikupeleke, sasa hivi tunaondoka. Sasa hivi Charles ni mshua, hela ipo. Basi waliondoka zao wakaenda kuishi maisha yao. Na hapa ndio movie inaishia. Movie ni kali sana na ina vitu vingi vya kujifunza. Link ya movie na kuwekea kwenye description. Kwenye comments niambie hii movie unaipa asilimia ngapi. Lakini pia usisahau kuacha like yako, lakini pia share na wengine ili waweze kuenjoy movie kali kama hizi. Kesho tunaendelea na nyingine. Link ya group letu la WhatsApp ipo kwenye description, lakini pia kwenye comments. Na kujiunga ni bure kabisa. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.